Rais wa Marekani Donald Trump amesema mazungumzo ya kumaliza mgogoro wa Urusi na Ukraine uko katika hatua za mwisho. Amezungumza hayo Ikulu White House mjini Washington wakati akimkaribisha Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer ambaye yupo ziarani nchini humo. Rais Trump ameeleza kuwa uongozi wa nchi yake utakuwa mstari wa mbele kuhakikisha wanamaliza mgogoro huo uliodumu kwa zaidi ya miaka 3.
Kuna kizuizi cha nyuma ambacho unajua, kwanza tutakuwa na nchi za Ulaya kwa sababu ziko huko na tuko mbali sana, lakini tunataka kuhakikisha kuwa tunasimamisha kazi kwa njia ya kisaikolojia au pengine ya kijeshi, lakini sisi hatuwezi kurudi nyuma kwa sababu tutakuwa huko tayari, tutafanya kazi huko. Ni jambo kubwa kwao kiuchumi katika maendeleo yao, kwa sababu tutakuwa na watu wengi huko, kwa hiyo hatutakuwa na shida yoyote. Nadhani huwezi kuwa na makubaliano na nchi bila kuwa na usalama. Nani atafanya hivyo? Nadhani hayo yatakuwa mazungumzo mazuri sana.
Naye Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer amemsisitiza Rais Trump kumaliza haraka mgogoro huo kwa kuwa ikishindikana muda huu huenda isitokee kabisa suluhu ya vita hivyo. Starmer ameongeza kuwa Rais Trump ametengeneza fursa ya kihistoria kufanikisha makubaliano ya amani ambayo yatashereheshwa na Ukraine pamoja na duniani kote.
Tumekuwa tukiunga mkono kila wakati jambo ambalo linafanywa na Marekani, na ndio maana kuna muunganiko wa nchi hizi mbili, muungano mkubwa zaidi wa ustawi wa usalama.
Aidha, Starmer amesisitiza kuwa mgogoro huo utatuliwe kwa njia sahihi ili kuondoa mkanganyiko ambao utaleta changamoto kwa siku zijazo. Ziara ya Starmer mjini Washington inakuwa ni ya pili kwa viongozi wa dunia ikifuatia baada ya Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ambaye pia alifika White House na kutoa ombi kama hilo. Pia ziara hizo za viongozi wa dunia zinakuja siku moja kabla ya Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kutembelea ikulu ya White House na kukutana na Rais Trump kwa ajili ya makubaliano ya mkataba wa madini. Rais Trump atakutana na viongozi wa Ukraine leo huku Waziri Mkuu wa Uingereza akisisitiza kuwa Trump ndiye mhimili wa kudumisha amani nchini Ukraine endapo vita hivyo vitamalizika. Rais huyo wa Marekani amesema ana heshima kubwa kukutana na Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ikiwa ni masaa kadhaa kabla ya mazungumzo yao ikulu White House mjini Washington. Mazungumzo haya yanakuja baada ya utawala wa Trump kufanya mazungumzo ya kwanza ya ngazi za juu na Moscow tangu Urusi ilipovamia Ukraine miaka 3 iliyopita. Rais Zelensky anatarajia kupata dhamana ya usalama kwa ajili ya Ukraine katika makubaliano yoyote ya amani yatakayofikiwa. Katika ziara hiyo, Zelensky anatarajiwa kusaini mkataba utakaowapa Marekani rasilimali za madini kutoka nchini Ukraine. Rais Trump amependekeza kuwepo kwa makampuni ya madini ya Marekani nchini Ukraine kutakuwa kama kinga dhidi ya mashambulizi ya baadaye kutoka kwa Urusi.
Bieshine TV.